Hallelujah. Praise God. Nilipokuwa nakuja niliambiwa na askofu niwasalimie, na pia our Reverend James aliniambia niwasalimie. Mmepokea hizo salamu. Bwana wapende na wazidishie. Happy New Year by the way. Happy New Year. Unajua sijakuja hapa sasa, unaweza sema mwaka kwani hata si ni vizuri sasa ni vile ambavyo February imeingia. So Bwana awabariki sana na watende mema. Naenda kuhubiri very briefly, na kuhubiri kwangu kutakuwa ni kama ni teaching today. Let us have teachings. Si ndio? Mara nyingi ni vizuri tujifunze. Unajua teachings ni wa Kristo, ni za Wakristo ili wapate kukua. Hallelujah. Yes, teaching ni za Wakristo wapate kukua. Kwa hivyo niko mahali pale, allow me to teach today and nitakuwa very brief. Nitakuwa very brief pia kwa sababu ya masaa yetu. Neno letu ambalo takalotuongoza katika Galatians 6:7-8, pia 2 Corinthians 9-6. Nataka tutasomewa hayo Galatians 6:7-8 na 2 Corinthians 9:6, na pia kuna zingine tutazisoma, lakini kwa sasa wacha tusome hayo na tutabarikiwa. Galatians then 2 Corinthians 9:6. Galatians 6 na pia 2 Corinthians 9:6, na tukisomewa tutafurahi.
Wagalatia 6 mstari wa 7 inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Yeah.
8, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Amen. 2 Corinthians
Wakorintho wa pili 9:6. Wakorintho wa pili mstari wa 9 hapo 6 inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Rudia tena.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba. Unasema Wakorintho wa pili mstari wa 9 hapo kuanzia hapo nasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. 7 inasema, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo kuna hili neno ambalo tutakalojifunza, na ni neno ambalo ni njema, ambalo ni vizuri tulitafakari, kwa sababu dunia hii tangu kuanzwa kwake, vile ambavyo Mungu aliweka mambo iwe, mambo imekuwa vile, na hakuna wakati ambapo pamoja mambo hubadilika. Tunaona Mungu akiweka mchana na usiku. Kuna wakati mliona, isipokuwa ule wakati wa mtumishi wa Mungu aliposema na jua, Joshua akasema jua lisimame. Kuna wakati mwingine mnashaiona likibadilika. Sirina, mchana inaingia, usiku unaingia, si ni kweli? Yes. Jua linamulika mchana, nao mwezi unamulika usiku. Hakuna wakati ambapo tushaiona haya mambo ikibadilika. Kila wakati tunaona ikienda vile ambavyo alivyopanga iwe. Na hata siku ya leo kuna mambo ambayo tutakaoiangalia ambao ni baadhi ya yale ambayo aliyoyapanga na inaendelea kuwa vile. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So today we are going to look at the principles, some principles of harvest and sowing.
Principles of or laws of harvesting and sowing. Na tuangalia seven of them, seven principles or seven laws of harvesting and sowing, ambayo huwa inaambatana na mambo ya kupanda na kuvuna. Nimesema ya kuwa kuanzia asili ya dunia kuumbwa, Mungu vile ambavyo alivyopanga hivyo ndivyo huwa inaendelea mpaka wakati huu, na itabadilika, itaendelea, itaendelea. Na kwa hivyo siku ya leo tunaenda tujifunze mambo ambayo yako katika kupanda na kuvuna, tukiangalia katika principle of giving. Sababu hiyo pastor anaweza kuja siku moja afunze Bible study, afanye hiyo research na asome neno principle of giving and receiving. Praise the name of the Lord. Na utakuta ya kuwa tunaambiwa kuwa mkono unaotoa ndio unafanya nini? Do you expect to be blessed if you don't give? Do you expect? Unaweza kaa na matarajio but there is nothing. That's a principle ambao hatuwezi vuja. Hatuwezi vuja. Kwa hivyo siku ya leo tunaangalia principle ama sheria zile ambazo ziko katika kupanda na kuvuna. Haleluya. Katika kupanda na kuvuna. Mwanadamu hupanda katika shamba letu, katika mashamba yetu huwa tunapanda mimea tofauti tofauti tofauti, na tumeambiwa ya kuwa tusijidanganye, Mungu hadhihakiwi. Chochote tunachokipanda tunavuna. Praise God. Kwa hivyo kuna kule ambako kujidanganya. Yeah? Fool says that they know God but they don't know him. Na sisi sasa tunapojidanganya ya kuwa tunaweza vuna wakati ambapo hatujapanda, kuna kitu ambacho ni sisi wenyewe tunajipata tuko kwayo. Ni sisi wenyewe tunajiumiza. Ni kana kwamba niseme hii shamba naigojea 1 year, seme ni hapa naigojea 1 year, nataka kuona maharagwe na mahindi kimea katika hii shamba. Nani anajidanganya? Ni nani anajidanganya? Naye Mungu anasema hivyo, usijidaga. Upandacho, upandacho. Haya, kabla tuende mahali pale, kuna kupanda. Hawa wakulima upanda, wanapanda hiyo mahindi, maharagwe, miembe, nini nini hizo tunakula saa hizi, avocado na kila kitu. Lakini katika pia ulimwengu huu mwingine tunapanda kwa njia nyingi. Njia moja ya kupanda, na unajua teaching is not like preaching. So nina preach na teach nikiuliza maswali, kwa sababu ninajua ninafunza watu ambao wamekuwa wakifunzwa. And I thank the Lord for teachers katika mahali hapa. They are good teachers. Njia moja ya kupanda niambiwe. Unajua hii deep, nimewaambia ni teaching, niko katika teachings. Inua mkono haraka haraka tuendelee. Teaching. Njia moja ya kupanda katika nyumba ya Bwana. Inua mkono. Pande hii, pande hii. Yes. Yes. Giving. Pigie makofi. Tuko katika darasa. Usipopiga utasimama. Yes, giving. Wakati unapopatiana mali yako, unapotoa mali yako katika nyumba ya Bwana, different occasions, pengine ni wakati ambapo mnalipa maybe nyumba, maybe wakati wa fundraising, maybe wakati wa special offering, maybe wakati ule, wakati wowote when you are giving your offering or you are giving your tithe, when you are giving, wakati unapotoa mali yako unapanda. Unafanya nini? Unapa, na si ile ya 310, lakini unapanda. Yes, give. Unapanda. That is one, unapanda. Ingine pande hii, hiyo imejibu pande hii. Quickly, quickly, quickly. Njia nyingine ya kupanda katika nyumba ya Bwana. Yes. Helping the needy. Helping the needy. Yes, unaposaidia wale ambao hawana, unapanda katika nyumba ya Bwana. Hallelujah. You are planting in the kingdom of God and you are expecting something. You are expecting something. After planting, you expect something, something else. Kuna njia nyingi sana. Kujitoa, unapojitoa katika kazi ya Bwana, kama sasa tumesema waibaji, kuna practices, si ndivyo?
Praise and worship team, kuna practices, kwaya kuna practices. Wakati unapokuja, unapoacha shughuli zako, si kana kwamba haukuwa na shughuli, ulikuwa nazo, lakini unajitoa, unakuja katika nyumba ya Bwana, huo wakati you are planting in the kingdom of God. Praise the name of the Lord. Njia ni nyingi sana, hata wakati ambapo unapopatiwa nafasi kuja ongoza, na wewe unajitoa, unajiandaa vizuri, unajiombea ili utoe dhabihu ya kukubalika, you are still planting in the kingdom of God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kupanda katika ufalme wa Mungu ni kwa njia tofauti na njia nyingi tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo najua unatafakari ile ambao uliopanda na ni vizuri. Principle number one. Principle number one. The principle number one ambayo inasema we reap only what have been sown. Huwa tunavuna kile tu kilichopandwa. Huwa tunavuna kile tu kilichopandwa. Hakuna kitu ambacho, na nimesema for example, hatuwezi kaa kwa hii nyumba na tukae tu kwa sababu tunagojea mavuno. Tumepanda hapa hii udongo huu katika haya mahali, katika hii tiles zetu, tugojee tu na tugojee tuone maize seeds ikimea. Tunatarajia, tunaona avocado ikimea hapa. Hakuna kitu tunaweza tarajia tuone kikimea, kweli ama si kweli? Hallelujah. This is the same. Katika ufalme wa Mungu, there's no way you can keep on waiting. Keep on waiting. Wengine wakikuja, maybe it's fundraising. Maybe pengine ni katika kutoa pesa kama hizi. Wengine wakitoa wapate kupanda katika nyumba ya Bwana, wewe unasema, hey, by the way, nimeangukia leo sitakuja. Wanakona fundraising, sitakuja. Wako na, wanatoa pesa za kitu fulani, sitakuja. Unakuja next Sunday umeangukia, and then expect wakikuja kutoa ushuhuda sababu walipata mavuno, walipata malipo yao. Kuna mavuno yako? Angalia rafiki, mwambie kama hukupanda hakuna kitu nagojea. Mwambie usidanganyike, hakuna. Usidanganyike, hakuna chochote. Wewe panda na kuna mavuno. That is one principle that says we reap only what have been sown. We reap only what we have sown, or whatever have been planted. Second principle says we reap the same kind. We reap the same kind. We reap the same kind. Na imeingia kwa mahali pengine. Huwa tunavuna kile ambacho ama kile ambacho ni cha aina ambayo ni aina yake. Kwa mfano, tunapopanda mti wa maembe, do you expect kuvuna avocado? Praise God. Ukipanda machungwa unavuna? Ukipanda limao, ukipanda mnazi. Kwa hivyo hakuna kile ambacho unaweza panda, plant differently ya kile ambacho wa mti ule ambao ulioupanda. Kwa hivyo kile ambacho nitakachokipanda, I expect something of such from our Father. Hallelujah. Somebody that is a giver, you see people coming to give. Hallelujah. Praise God. Wale ambao huwa wanaenda sana sana kuangalia wagonjwa, sababu pia hiyo inategemea pia call, na wengine sio call lakini wanakaa tu. You expect them wakati ambapo wako na shida fulani, God come into their ways in that way. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo ni vizuri tujifunze ya kuwa kile ambacho nitakachokipanda hicho ndicho nitakachokivuna, the same same thing. Nikipanda kukuja mkono wangu, watu wakati wangu watanikujia. Hallelujah. Na kitu fane na Mungu ni ya kuwa he waits at the time of yield. Anagojea maturity time. Pengine wewe huwa unakunja mkono na anagojea wakati utakapokuwa na hitaji, si wakati mwingine. Wakati utakuwa na hitaji na watu wakuje mikono. Hallelujah.
Si ulikuja mkono? Kwani unangojea nini? Mavuno ya kukunjwa mkono? Yes. Wewe kuja tu, nao watu watakukujia kabisa. Praise the Lord. Kwa hivyo unapojitoa katika kumtolea Bwana, hiyo inayojitoa, hiyo hali unayojitoa, people still will come on your way because of that. Hallelujah. Kumbuka Galatians imetuambia tusidanganyike. Hapo nataka usisahau, tusidanganyike. Kile unachokipanda hicho ndicho utakachokivuna. Unapopanda gossip in the church, gojea nini? Yes. Kwani kama wewe ni shida ukisengenya wenzako, hata wewe gojea wengine wanafanya nini? Yes. Na waiongee na waipake, kwa sababu kuna principle ambayo utasikia mahali pale. Kuna principle utaisikia, wataipaka. Kama unapanda kuto kuja katika nyumba ya Bwana, ama unapanda wengine ndio unawavuta nyuma, unawadunga sindano, masidano ya kuwa fulani fulani fulani, tusifanye, tusifanye, tusiinue kazi ya Bwana. Tukiambua kuna jambo unapanda kuwavuta nyuma, tumekuwa tukitoa, tukikube, tukifanya, tumekuwa tukifanya. Wakati utakapohitaji kutakuwa na wengi sana wa kuwaduka, wa kuambia by the way, hii hali hata huyu ametuchosha, hata ye. Kwa nini? Mwambie rafiki, ni kwa sababu ulipanda. Mwambie sababu ulipanda. Na katika principle ya kupanda, muelezee, katika principle ya kupanda na kuvuna, ulipanda, sasa ngojea mavuno. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati unapoona wakati wako ukifika na mambo haiendi vizuri, ujue ya kuwa kila ulichokipanda, you are reaping of the same kind. You are reaping on the same kind. You are reaping on the same kind. Wale ambao tuko katika ndoa na pengine uko mahali pale, na unapanda kitu kingine, expect to reap somewhere. Na ni uchungu sana, let me tell you. Ni chungu sana. Kama kuna kitu huwa naambia Mungu in my life, huwa namwambia Baba. Unajua sasa wasichana wangu wanaendelea wakikua. Naambia Mungu, Father remember, nimekuwa nikipanda. Kumbuka hata nikiwa kijana. Kumbuka Baba, ninazidi kupanda. Bwana anangojea mavuno kwa hao. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunapopanda kukaa kwa njia za Bwana, tunavuna mazuri kutoka kwake Bwana. Hallelujah. And kumbuka ya kuwa tusidanganyike. Ndukiroshe muliganeti, tusidanganyike. Tusifanye nini? Tusidanganyike. Chochote upandacho utapata kukivuna. We reap, another principle, we reap in different seasons. We reap in different. Ya kwanza ni gani? Sema ya kwanza. Wewe, mwalimu ni mwalimu. Leo tusema ni mwalimu. Haya, ya kwanza we reap. Ya pili we reap of the same kind. Ya tatu we reap in different season. Different trees or different crops grows in different season. Na wakati mwingine nikawaambia kuwa tukapanda saa hizi, tupande saa hizi, tupande hapa mboga sukuma wiki, hapa tupate avocado, hapa tupande maize seeds, hapa tupate bean seed. Zote they will not mature at the same time. Si ni kweli? Yes. Sukuma wiki na terere na sageti hizo zote. Hizo zinakuwa within 2, 3 weeks. Tunaanza kuvuna, si ni kweli? Tunaanza kukula mboga zetu, si ndio? Maize seeds and beans, maize seed tunaona kama maybe 2 months, yeah? Bean seed tunaona kama huku kwetu, huko mlima tunapanda within 3 months to 4 tunaanza kuvuna, isn't it? Ukienda Nyandarua, Nyahururu, hizo side tunangojea 8 months, 9 months hapo. Praise the name of the Lord. So different trees or different crops mature different times. Kwa hivyo tunapopanda hatupandi ili tuvune sisi wote at the same time.
Bwana asifiwe. Yes, kuna ile ambao ukipanda leo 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 hii, naye Mungu itapata mavuno kwa wakati wake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vizuri, and we have opportunity. The Galatians have told us when we have opportunity, wakati tunaona hiyo nafasi na tutende mema. Tunao hiyo nafasi na tupande. Tukiwa na nafasi, na nafasi hiyo nimesema ni wakati mgani? Wakati wowote tenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati uko na huo uwezo wa kulitenda na kuna nafasi, wewe litende. Kwa sababu gani? The Bible tells us, cast your bread among many waters.
Yes.
You shall
find it.
Yes, in due time. You shall find it.
Yes.
Panda asubuhi, panda jioni. Bwana asifiwe. Kwa sababu haujui ni gani itakao kuwa na mazao na ni wakati mgani. Bwana asifiwe. Nimesema kuna baraka za kuchukua muda. Yes. Nafikiria kuombea mzee ni kitu kidogo. Unafikiria kuombea huyo ili upate huyo huyo uliopata. Kwani ilikuwa kitu kidogo? Kwani uliombea siku ya leo na anakuja leo? Alafu
Not easy.
It takes time. Mpaka unajifunga. Yes. Unakaa, unaomba, unaenda mountains after mountains. Unatafuta Mungu. Wacha nikuambie, hata hii huduma ya uchungaji, ufike mahali ufike, haukuamka asubuhi. We keep on growing now and then, now and then. Hatujaifika, imagine. Hatujaifika. Na unajua ilipandwa lini? Kwangu ndani yangu kwanza ilipandwa nikiwa mtoto. Yeah. Hii uchungaji ilipandwa nikiwa mtoto. Nilikuwa tunaota nikiwa kwa madhabahu. Ninahubiri, ninahubiri, watu wanaokoka. Siku ingine nakuja nahubiri, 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 watu wanaponywa. Siku ingine na siku wanaambia mtu. Nilikuwa tunakaa hivi. So baraka zingine zina mature at different times. Praise the name of the Lord. Baraka zingine ni za long time, nazo zikikawia for long time, hivyo ndivyo inadumu. Haleluya. Saa hizi unless nitake kujirudisha huko, kuna wakati sikuwa naweza kusimama mbele za watu niwaambie Bwana Yesu asifiwe. Hata mama yangu akitoa ushuhuda, mgeni akikaribia kwa nyumba, nilikuwa na feel aibu. Sasa anasema nini? Sasa anasema nini? Aibu. But now nimefika mpaka mahali ambapo nimefika ya kuwa si mimi, hata wengine naweza kuja waambie njoo kwake Yesu. Yesu anaweza, anaweza okoa, anaweza wadumisha na wapeleke katika level zao. Bwana asifiwe. So kwa mimi sasa kujirudisha nyuma, ati nianze ile praise God. Hapana. Haleluya. Zunguza jirani, mwambie sasa. Kuna baraka ambazo ni za kuvuna kwa haraka. Na hata let me tell you, mimi sijui ni gani. Wacha nikuambie, mimi sijui ni gani, lakini ziko. Yes, ziko. Baraka za kuvuna kwa haraka ziko. Pengine ndio uponyaji ambao umengojea kwa muda mrefu sana. Pengine Bwana akona utende tu kitu kimoja. Pengine ni kujitoa kwa mali yako, pengine ni kujitoa kwa huduma yake, kufanya kazi ya Bwana, alafu aje kwa wakati wako. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo unaposikia mhubiri anaposimama hapa na anapokuelekeza na kuambia fanya hivi, pengine anakupeleka kule ambako ni kwa baraka zako. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Are we ready to plant in the kingdom of God? Baraka zingine ni za muda. Na ukiona hiyo imekawia kwa muda, ni mti wa avocado. Bwana asifiwe. Unajua avocado ikimea, ikianza kuzaa, ikianza kuleta mazao, I think it takes 2 to 3 years, isn't it? 2 to 3 years hapo. Lakini wakati itakapoanza kuleta avocado, season after the other, season after the other, haurudi tena kupanda na kuweka mbolea. Sasa ushakamilisha mambo yake, sasa unangojea tu baraka. Wakati unapofika baraka, season.
Sukuma 2 weeks.
Sukuma ni kusukuma tu.
Sukuma tu.
Jua ikiingia tena unapanda unasukuma tu Siku ingine mvua jua ikija inakauka.
Inakauka. Unasukuma tu bado. Inakauka.
Tena ufanye nini?
Usukume.
Alafu tuambie rafiki, wacha usitake baraka za kusukuma.
Wacha baraka za kusukuma, Kila mara.
Kila wakati, kila mara, kila mara. Upate kitu permanent. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na hiyo baraka ya kudumu inahitaji uvumilivu. Hey, hapa ndipo shida iko. Hiyo baraka inahitaji uvumilivu. Hey, sana.
Eish.
Sana. Hiyo inahitaji kuvumilia. Na pia rafiki, kama hujavumilia, uvumilie.
Vumilia.
Why? Kwa sababu hii ni baraka ambayo itakaposimama ni hivyo na kuendelea. Itakapoanza kuleta mazao ni hivyo na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pengine unaangalia familia unashindwa, kwa nini hii familia zinakaa hivi? Si ati ya kuwa hakuna mawimbi yako, lakini bado zinasimama.
Simama.
Avocado watakuwa na jua. Taendelea tu. Sasa machungwa saa hii tunakula. Na inatoka mahali wapi? Ile sweet kabisa. Huko kumekauka kabisa. Huko huwa tunasema kumekauka. Ndiko inatoka kitu very very sweet. Praise the name of the Lord. Lakini nao mahindi na maharagwe huko
Haoni.
kwa sababu ni za muda mrefu mfupi. Kwa hivyo mpendwa, unahitaji kuvumilia katika Bwana. Haleluya. Kama unataka baraka, usitoke hapa kwa sababu umesikia kabisa mimi ninaweza itwa na Mungu nihubiri. Jua tukua shule tulikuwa kitu tulikuwa tunaambiwa. People get out when they are halfway baked. Halfway? Unasikia niko na uwezo, ulipatiwa sermon moja tu, ukahubiri ukaitana hata call na watu wakakuja ukasema from today.
Moja. I am going.
From today.
Hey.
Na wewe ni zaidi kuliko wachungaji wako.
Hey.
Umeondoka umeanza kuhubiri Injili. Umeitwa tu umepatiwa ibada moja ya kuibisha hapa.
Hey.
From siku hiyo watu wakashangilia, watu wakafurahia. Kuanzia siku hiyo wewe hata huwezi tii kiongozi wenu.
Huwezi.
Wewe ni mwimbaji wa kimataifa, mtunzi wa nyimbo za kimataifa.
Hey.
Huwezi hata kusikiza. Praise God.
Amen.
Umekuja hapa tu umefanya kazi ya Mungu. Mama wachungaji wamekupongeza. Kutoka hapo huwezi kuzika.
Hey.
Huwezi kuzika.
Huwezi kuzika.
Wewe tunajua kualiko. Praise God.
Amen.
Ni vizuri tujue kuna wakati ambapo unafaa ugoje mpaka uive. Haleluya. Mpaka ukomae, mpaka ufike kiwango ambacho Bwana anataka uwe. Na utakapo kuvumilia, wacha nikuambie, utatokezea ukiwa mtu ambaye ni wa maana sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia Bwana, Bwana nipe uvumilivu.
Nipe uvumilivu.
Bwana nipe uvumilivu.
Nipe uvumilivu.
Bwana nipe uvumilivu.
Nipe.
Na ili kile unachotaka niwe katika jina la Yesu. Amen. Another principle. Another principle. Somea hiyo katika hiyo First Corinthians, Second Corinthians 9:6 yenye nilikuwa nimesema. Second Corinthians, we reap more than what we sow. We reap more than what we sow. We reap more than what we sow. Somewe hiyo. Tunavuna zaidi ya kile ambacho tulichokipanda. Tunavuna zaidi ya kile ambacho tulichokipanda.
Inasema Korintho wa pili mstari wa 9 kuanzia hapo 6.
Second Corinthians 9:6.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba,
Lakini nasema hili neno, apandaye haba atavuna haba.
apandaye haba atavuna haba, Apandaye kwa ukarimu Atavuna kwa ukarimu.
Mimi nasema. Nani anasema? Nani anasema? Mungu anasema, si ndio? Anasema ya kuwa akipitia mtumishi wake Paulo, ya kuwa lakini nataka niwaambie enyi wa Korintho, ya kuwa apandaye haba atavuna haba. Haya, tuendelee. Si mimi nimesema, si Reverend amesema. Wewe panda tu hapa. Na Mungu anatujua mifuko yetu yote mpaka account. Kwani hajui? Anajua account zetu zote. Na unakuja umekuja hapa ka 50 sadaka, ka 50 unakuja hata akawezi kujika, kujuka, hawezi kujuka. Unakuja unaweka hapa kwa unyenyekevu mwingi sana, Sababu unaweka katika nyumba ya Bwana.
Sana. Bwana.
Apandaye haba Na yule mama aliyetoa senti 2 ni kwa sababu hakuwa na kingine chote alikuwa amejibakishia.
Mm.
Bwana asifiwe. Yes.
Mm.
Na kwa hivyo useme yeye hata yule mama, huyo mama hakuwa na kingine alikuwa amebakisha.
Mm.
She gave out what she had. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Kwa hivyo Bwana anatujua. Ambia rafiki, rafiki, hiyo ulitoa.
Rafiki, hiyo ulitoa, kipewa wewe, unaweza furahi?
Ukipewa wewe unaweza furaha. Nikuulize.
Ni kweli.
Wewe kama ni mimi, ni wewe, ni Mungu ako hapa akupatie kama hiyo uliotoa kwa sadaka, unaweza furahi?
Huwezi furahia.
Na ana kabisa anajua, to make the matter worse, anajua M-Pesa iko na pesa ngapi.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Eh?
Mm.
Anajua M-Shwari iko na ngapi yenye umeficha hapo, anaijua.
Mhm. Mm.
Anajua katika bank account iko na ngapi, na unamletea na 50.
Mm.
Wapendwa, wacheni hiyo, tuache hiyo.
Mm.
Ambia rafiki hiyo tuache.
Hiyo tuwache.
Let me tell you, ukitaka kuinuliwa, kutoa kiwango kimoja mpaka kingine, ni wewe utajiinua.
Mm.
Hao ujitoe katika hiyo hali.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
50 bob ni za watoto.
Mm.
Hiyo ni za watoto.
Mm.
Yes, hizo ni za watoto wapendwa.
Mm.
Wakati unapopata wiki mzima na unaandaa 50 bob ya kutolea Mungu, kama ni wewe na Mungu anaangalia anaona, would you be happy?
Ni kweli. I will not be happy.
Unaweza furahi akikupatia hiyo 50 na ni wiki mzima?
Mm-mm. Mm-mm.
Yeah? Let us learn. Ukipanda hapa, tuendelee kusoma. Ukipanda hapa, Mungu akijua pia utavuna hapa.
Mm.
Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni. Watu wengine huja katika nyumbani ya Bwana ndipo wanafanya organization, wanajiorganize akiwa pale.
Mm.
Na ndiposa you find ya kuwa mtu anatoa tu kile ambacho kitakachotoka, kile kitakachotoka.
Atatoa. Mm.
Kuwa na mpango wa upendo. Kama vile unajiandaa ukitoka kwa nyumba, ukienda shopping center, unajua ninaenda kununua mchele, najua waru, mafuta, hiyo yote nitanunua. Kwa hivyo nitabeba pesa inatosana hivi. Praise God.
Mm.
Hata katika nyumba ya Bwana unahesabu kwa matoleo, toa hii, tithe niko na hii, kwa matoleo yenye iko tutamradi fulani natoa hii. Kuwa unatoa katika nyumba ya Bwana ukiwa umejipanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini?
Mm.
Upandaye haba utavuna nini?
Baba.
Utavuna haba. Acha nikuambie. Mkulima anapopanda, anapanda mbegu ikiwa ni kweli?
Moja. Mm.
Anapanda mbegu ikiwa na kuvuna hiyo mbegu moja, anavuna zikiwa mingi.
Moja.
Praise God.
Amen.
Yes. Mtu wa avocado ulipanda kabegu kama na unazaa very many seeds, very many, very many.
Moja.
Kwa hivyo ukipanda moja ujue utavuna ikiwa mingi.
Mingi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ambia rafiki, panda mshene kadogo, watakusengenya kijiji mzima. Yes. Hey, kijiji mzima kwa sababu lazima uvune zikiwa mingi. Haleluya. Yes. Utasengenywa mpaka na watoto. Yes.
Hey.
Watakusengenya. Hata vitu ambao havifai wataviona za kusengenya. Heri tu arushe ka kitu tu na kufikie ili sababu ulipanda.
Ulipanda.
Haleluya.
Amen.
Hey, waambie rafiki tafadhali.
Rafiki tafadhali, jihadhari, kuna hatari.
Kuna hatari. Kuna hatari. Upande mshene, utavuna hiyo mshene ukiwa mingi, mingi, mingi.
Mm.
Yes. Upande kutopatia watu wa Mungu amani. You reap. Kwako nyumba utapata amani.
Hey.
Na unajua this is a principle ambayo siwezi badilisha.
Mm.
Ni kama vile ambavyo iliwekwa na Mungu, hivyo ndivyo ilivyo hata siku ya leo. Hata siku zitakapokuja iko hivyo tu. Praise God.
Mm.
Udukaduke watu hapa na wewe uweke kazi, watu wadukadukwe.
Watadugwa.
Yes. Kama ni biashara umeweka, kama vile unavyoduka wengine hapa, na kwa hivyo huko kwa kazi watapata wa kuwaduka. Unashindwa biashara inaenda aje? Naambia ni kuvuna tu. Ni kuvuna tu. Ni kuvuna tu. Praise God. Ni kuvuna unavuna, usiulishe nini? Ni kuvuna unavuna.
Na kuvuna ni kwa wingi.
Kwa wingi.
Kama ulidunga wawili, wanakuja wengine wengi wengi pale.
Hey.
Wanadunga biashara yako mpaka inaisha.
Naisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Siwaambie Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Nisaidie Mungu.
Nisaidie Mungu.
Siwezi taka kuona biashara yangu ama kazi yangu ikiisha.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Imagine. Na unaomba sana na unaenda pale. Na let me tell you, hata uitolee time. Hata ifunguliwe na pasta kuja aombe na amwage mafuta. Let me tell you, ulipanda ni principle na utaivuna.
Hey.
So ni vizuri kujua, na tukijua hivyo tutajihadhari. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Tukijua vile tutajua jinsi ambavyo tutakavyofanya. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hatungetaka tuzae mazao ambayo ni mazao mabaya. Yes. Tuambie Mungu tu atusaidie. Haleluya.
Mm.
Pengine kuna mtu ambao ulitoa, ukachunga, ukadunga, akatoa katika nyumba ya Bwana. Uambie Bwana nisamehe, sababu naweza zipata nikivuna. Haleluya.
Mm.
Another principle, we reap in proportion to what we sow.
Mm.
Hiyo nimeambatana nayo, nimeunganisha pamoja. We reap in proportion to what we sow.
Mm.
Hivyo ni kumaanisha nini? We reap in proportion to what we sow. Nimesomewa hiyo, inaambatana na hiyo ya kuwa upande haba utavuna haba. Kuna watu ambao hupanda quarter acre. Wakulima mko hapa?
Mm.
Kuna mtu ashailima hapa?
Yes.
Haya, quarter acre unaweza linganisha na mazao ya 1 acre?
Hapana.
Yeah?
Ah ah.
No way.
Mm.
Haiwezi linganishwa.
Mm.
Kwa hivyo, as we plant much in the kingdom of God, we expect much in the kingdom of God.
Mhm. Much. God.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vile unavyojitoa katika kupanda katika ufalme wa Mungu, hivyo ndivyo mazao yako ilivyo.
Amen. Mm.
Huwezi linganishwa na mtu ambaye huwa ana shida hapa kila siku.
Mm.
Ati na wewe ni Sunday after Sunday. Haiwezi patikana hivyo. Kwa malipo ya Mungu kwa upande huo atakulipa kwa upande huo kwa sababu ya your availability. Hallelujah.
Mm.
Katika kujitoa, it's the same same case. Atakulipa mazao yako. Why? You planted in much or you planted katika mahali pakubwa. Ulipanda katika sehemu tofauti tofauti, na kwa hivyo mavuno yako iko katika kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hauwezi linganishwa na mtu ambaye huwa anakuja hapa anapanda tu kitu kidogo anajiondokea na si kukosa. Unajua kuna kukosa. Kama sio kukosa, wewe panda kwa wingi and you are going to reap in bounty harvest. Hallelujah. Hiyo sio mliganeti, tafadhali.
Amen.
Mwambie tafadhali.
Tafadhali
Usijilinganishe na mtu mwingine.
usijilinganishe na mtu mwingine.
Wewe panda kwa wingi na utavuna kwa wingi.
Mm.
Haleluya.
Mm. Mengi.
Mazao ni kwa wingi.
Mm.
Wakati mmoja nilikuwa naona mama yangu huko Gishagi. Mama yangu ni mkarimu sana. Tunalima, tunalima mashamba, tunalima, tunalima, tunalima tukiwa vijana watoto wadogo. Yeah? Tunalima. Alafu tunaleta mazao. Baba anaweka igunia, hizi kadhaa ni za mahindi, hizi ni za maharagwe, hizi zimechanganywa mahindi na maharagwe, na hizi zingine ni za wageni. Sasa mama yangu alikuwa anapatiana zote mpaka za wageni, mpaka tunalalamika. Mpaka tunalalamika. Tunauliza mama, sasa tunabaki na nini, tutakula nini? But let me tell you, vile ambavyo alivyokuwa anapanda, sababu hiyo ni kupanda, kwetu kulikuwa kunaletwa chakula mpaka na wheelbarrow.
Mm.
Oh, wheelbarrow ilikuwa imejaa.
Mm.
Tunaletewa. Huyu ako na ngwashe zimejaa, tunaletewa. Siku ingine mtu ako na nduma. Siku ingine mtu ameweka dilima hili maharagwe pale. Siku ingine waru. Kwa sababu gani? Alijifunza na anajua hali ya kupanda. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kila siku ya nini? Panda kwa wingi, utaletewa kwa wingi.
Mm.
Panda kwa uchache, ukiletewa kasuku moja usiulize.
Mm. Mm.
Si ndio? Kwani iko hivyo? It's a principle.
Mm.
Wengine wanaletewa na magunia, au unaletewa kwa kasuku.
Hey.
Yeah? Na bado mlikuwa katika the same field. Hoi, hii ni shamba la Bwana. Bwana asifiwe.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Wacha tujifunze tupande. Wakati.
Itakuja tu hivyo. Mimi hushukuru kwa sababu ya watu wanakaa kama mtu anasema na Mungu alitenda. Na Mungu alitenda. Na Mungu alitenda. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Panda uvune. Another principle ambayo ni ya sita. We reap the full harvest only by perseverance.
Mm.
We reap the full harvest only by perseverance. James 5 verse 7 na kitu ambao huwa inaongea kuhusu mkulima, ya kuwa huyu mkulima tunafaa kugojea kama vile mkulima hugojea mvua ya kwanza mpaka mvua ya mwisho, akiwa anavumilia, hajapata mavuno, lakini yeye anavumilia akitarajia kuna mavuno ambayo itakapokuja. Tusomee.
Inasema Yakobo 5:7, kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana.
Ehe.
Tazama, mkulima hugoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho.
Kwa hivyo ndugu, na wasihi tafadhali tuvumilie kama vile mkulima anavumilia mvua ya kwanza, anagojea anagojea, bado hajapata mazao, anagojea anagojea hadi mvua ya mwisho. Praise the name of the Lord. Na mimi nikawaambia kuwa the season ya kuvumilia ni season ngumu sana,
Mm. Mm.
na hii season mkulima huo ako na challenges. Kunazo challenges. One, anapatana na pest. Eh? Wako mahali pale, kuna kulima, kuna kupalilia, kuna kuspray. Hizo ni challenges ambazo wanapatana nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini huyu mkulima anavumilia mpaka dakika ya mwisho. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo qualification yetu na hii tupate kuvuna, this is a principle that we reap only to the full harvest only with perseverance. Otherwise, if you are not going to persevere out to the end, there's no harvest. Hallelujah.
Mhm.
That's why the Galatians talk of do not grow weary.
Mm.
For in due season you shall reap if you don't grow faint.
Season. You reap.
Hallelujah.
Mm.
Kwa hivyo kunako kuvumilia mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu ukikufa katika njiani, and let me say this, let me say this. Na hii hata kwetu iko hivyo, naishaisema. Wale ambao walioanzisha huduma hii na saa hizi hawako, saa hizi mna mazao, mnavumilia, mnaona matendo, si ndio?
Mm.
Ambao Bwana amewafikisha, isn't it?
Mm.
Hii ni baadhi ya kazi ambao uliofanya. Unafurahia mwingine akikuja akasikiza neno la Mungu na anaokoka ama anapata kukuzwa kwa sababu ulinunua hii pulpit.
Mm.
Haleluya. Kwa sababu ulinunua hii ulinunua vyombo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unalipa rent.
Mm.
Na kwa sababu ya kuvumilia huko, ukifanya hayo matendo, there is your payment. Praise the name of the Lord.
Mm.
Na mama mwingine alinishuhudia huko Kingdom Seekers huko ya Githurai hapo iko hapo. Akaniambia ya kuwa siku ya leo wale ambao kuna mzozo ulikuwa na wakati ambapo mambo ilikuja watu wakaondoka wakaenda, wale waliovumilia na wako above 60 years kuna kamshahara, mena mshahara wanalipwa mshahara kama vile ambavyo anaenda kwa anapewa payslip kama anafanya kazi.
Mm.
Above 60s wako na mshahara. And let me tell you, tukifanya kazi ya Mungu katika hii nyumba, let me tell you, baraka ni zako.
Mm.
Niambie wamama kanisani, unaona mtu akitoa pesa, unatoa pesa, tunanunua sufuria. Wakati ukifika wa wedding, nani anatumia hiyo sufuria?
Ni wewe.
Eh?
Mm.
Wakati tunataka watu hapa, wakati Devi atakuwa kila ananilia anafanya hivyo, nakiwa na nani hivyo, kwani watakomboa hall?
Mm. Hakuna utakomboa.
Watakomboa?
Mm. Ni hapa tu.
Watakomboa instrument?
Ah ah.
Eh?
Mm. Mm.
Watakomboa?
Ah ah.
Vile vyombo ziko huko zimenunuliwa na kina mama, watakomboa?
Mm. Mm.
Na tenti na viti.
This is the benefit I'm talking of.
Mm.
Hizi ndizo baraka ambazo naongea kuzihusu, sababu ninapopanda kuna wakati wangu wa kuvuna. Haleluya.
Mm.
Kwa hivyo this principle inasema ni lazima uvumilie mpaka mwisho upate baraka zako. Haleluya.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Praise God.
Hallelujah.
Wale ambao wako, hebu angalia huyo mko naye, mwambie wewe ni wewe naongelesha. Vumilie mpaka mwisho. Unajua huwa tunasema hivyo alafu na mtu ataondoka tu akiwa anasikia amesikia hiyo neno. Vumilia mpaka mwisho. Vumilia na baraka zako ziko. Yes. Baraka zako pastor, vumilia tu. Baraka zako ziko. Chairman, wewe vumilia. Vumilieni tu hivyo uko hapo, hiyo group hapo, uko hapo. Na wapi wachungaji. Vumilieni baraka zenu zipo.
Ziko.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nasikia maono yenye iko huko, nasema kai. Sasa sijui kama itakuwa huko ama itakuwa aje. Maono inachorwa, maono ni kanisa, pande ya kanisa. Maono ni ya kuwa hii kanisa isonge mbele, isonge mbele, alafu itawekwa inaitwa aje ile ya watu wanakaa huko juu. Ehe, inawekwa tu hivyo, inawekwa pale, alafu huko juu zinajengwa ma offices, huko juu offices, bedroom, one bedroom, two bedroom huko, wachungaji, mtu anaweza pewa kake hapo. Nasema haya. Kumbe mambo iko hivi. Upande wa shule nayo, inaomba maono ya shule nayo ni shule iende juu, so offices za shule isikanise peke yake, ziende huko, classes ziwekwe huko. Kwani nani ataajiriwa huko? Si mimi nimekuwa mwalimu kwani?
Hallelujah.
Kwani nikiajiriwa hapo kwani?
Mm.
Na kuna mama wa kufagia.
Alafu mama akufagia hapo hapo. Saa hizi ni daycare, kukaambiwa huko kanisa. Wewe ambao unajihisi unaweza ajiriwa kwa daycare, unaweza fanya kazi jo, mtu akajitokeza. Si yako huko?
Ako huko.
Analipwa.
Analipwa.
Ndio.
Tuambie rafiki, vumilia.
Vumilia.
Hujui hii huduma itaenda mpaka wapi? You don't know. Praise God. Nani anajua hiyo shule Mungu akijalia na iende juu? Si walimu watakitakikana.
Ndio.
Kweli tunaweza tafuta walimu wote hata atoke Throne of Grace huku akose kupatiwa ruhusa. Na obvious mimi acha niende kujiuliza kupatia mahali. Obvious kuna mahali ambapo nitakuwa oh, wewe wacha ndio usio. Hapo hapana.
Ndio.
So kuvumilia mpaka mwisho ndio utapata baraka zako.
Amen.
If you quit on the way, there's a saying say that quitters never win.
Win.
Quitters never And winners never quit.
Win. Never quit.
Tell your friend, quitters.
Quitters.
If you're among them, listen this.
Among them. And this.
Quitters never win.
Quitters never win.
Mwambie vizuri kwa lugha ya Kiswahili aelewe.
Ah.
Najua naweza kumwongeza kidogo aelewe. Yeah? Wale wanaoponyoka wanaondokea njiani hawashindi.
Wanaoponyoka.
Ongezea volume.
Eh?
Ongezea volume.
Haya, wale wanaondoka njiani hawashindi, Na wale ambao ni wa kushinda hawatokezei njiani.
Hawashindi.
Yes.
Praise God.
Hawatokezei njiani.
Yes, hawaachilii, wanashikilia mpaka mwisho.
Yes.
Praise God.
Amen.
Haijalishi saa hii tunajiona hivi, quitters never win and winners never quit.
Quit.
Ambia andika hiyo, hiyo andika mahali.
Hii andika mahali na usisahau.
Na usisahau. Yes. If you want to be blessed in this throne of grace, if you want to be blessed here, the blessing of this place ni uvumilie. Saa hizi ni rent. Hata sisi tulikuwa tunatoa rent. Ilikuwa 25,000. Tukavumilia, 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 tukanunua. Ukioso mlikanisa kuna kununua. Sio rent tu. Kuna kununua na baada ya kununua kuna kujenga.
Kununua.
Bwana asifiwe. Na ukishafika sasa kujenga, kuna kutoa mali yako kujenga, lakini mwishowe you enjoy those blessings. Hallelujah. Mwishowe you just enjoy the blessings. Kuna mahali ilikuwa naenda, tulikuwa na shule yetu, tuko na shule yetu mahali pale, na mimi ni leader of praise and worship. Sasa huwa tunacheza keyboard, sijui kucheza sana, lakini huwa nasema siwezi angalia ikiwa pale. Sasa nilipoenda church nikaambia bishop, naomba unisaidie hii keyboard sababu nitaibika pale nikicheza ile keyboard sijui inakaa aje, inakaa aje, hata mtu hajui kuiset, hajui iko aje. Ni ile zile za zamani, David unajua ile za zamani ati lazima usome ili ikupatie mwelekeo.
Na tena unaiseti inasetuka. Inacheza zake. Sasa akaniambia kama ni huko sikupei. Nikamwambia sasa unasema hivyo si ni mimi naenda kuaibika, si unipee tu. Lakini nienda tu mikono mitupu, let me tell you, nienda tu hivyo. Hakunipea. Alikataa kunipea. Kwa sababu gani? Kuna kitu anajua. Kuna kitu anajua. Nataka kusema nini? Wakati ambapo unaoungana mnunue keyboard mzuri hii, kwani nani ataenjoy akicheza?
Sisi.
Nani anaenjoy muziki?
Mimi.
Sasa nilikasirika hiyo siku, nikacheza worship tu vizuri. Praise nilipoingia nikaanza. Kakasetuka kameenda hivi. Mtu mwingine akakuja kunisaidia nikaondokea kidogo. Kakamsumbua akaachilia. What do you want to put across? Wapendwa, wakati shilingi yako unapotoa katika hii kazi, it's for your own benefit.
Benefit.
Hallelujah.
Mm.
Just have patience. Utaona hiyo shilingi yako ikifanya kazi. Utaona kujitoa kwako unapokuja ukifanya kazi.
Mm.
Only that, have patience. Have patience. Na utaona hizo baraka. Hallelujah. The seventh principle.
Amen.
The seventh principle ambao ni ya mwisho inasema hivi. We cannot change the last year's harvest. We cannot change the last year's harvest.
Harvest.
Hatuwezi badilisha mavuno ya mwaka uliopita. So, do not dwell on the past. See, I'm doing a new thing. Hallelujah. Isaiah 43:18 to 19.
Hallelujah.
That is our theme. Hiyo ndio theme yetu ya kuwa do not dwell on the past. I am doing a new thing. Hallelujah.
Mm.
We cannot change the last year's harvest. Mavuno ambao mkulima alivyovuna mwaka uliopita, hata tufanye nini, hatuwezi ongezea, hatuwezi punguza. Mkulima hawezi punguza. Kama alivuna gunia tatu, they are just only three. Haziwezi punguka, haziwezi ongezeka. Kwa hivyo hafai kuangalia yale ambayo iliyokuwa ya mwaka uliopita. Ninafaa ku work on this new year.
Mm.
Praise the name of the Lord.
Mm.
Mambo ambayo you never achieved in last year, do not dwell on that. Dwell on this year because God is doing a new thing.
Mm. Mm.
Hallelujah. Discouragement ambazo ulizozipata katika mwaka uliopita, wewe achana nazo.
Wachana nazo.
Achana nazo.
Wachana nayo.
Kuna kasichana ulikatie ndugu.
Wacha.
Wacha tu kakakukataa. Wewe achana tu nako.
Nimeshawacha. Wachana nayo kabisa.
Achana tu, achana tu. Hiyo sema tu iende tu.
Ye
Dwell on this year now. God is doing a new thing.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna target ambazo ulitarget last year.
Amen. Mm.
Yeah, na ukaziandika vizuri sana.
Mm.
Nataka Bwana unitimizie.
Mm.
Zilipofika mwisho wa mwaka, Bwana mwaka ikaisha, hauku achieve.
Mm. Mm.
We forget about that.
Mm. Forget.
Forget about that.
Mm.
God is doing a new thing and you are going to see it.
Mm. Mm. Amen.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Hallelujah. Amen.
Forget about the last year's harvest.
Mm.
Dwell on the east year because God is doing a new thing for you.
Mm. Mm.
Hallelujah.
Amen.
Kuteswa ulioteswa last year.
Mm.
Yeah? Mambo magumu ukayapitia. Forget about it.
Nikapitia. Mm.
Part your friend mwambie forget please.
Forget, please.
Forget.
Forget. Forget.
Forget about it.
Mm.
God is doing a new thing.
Mm.
Not to dwell on last year's harvest because God is doing a new thing.
Mm. New thing. Mm.
Na ukikubali kuachilia, ukikubali kuvumilia, ukikubali kupanda, ukikubali kuendanisha na Mungu, you'll come to see the outcome and you'll benefit.
Mm.
Utafurahi ukisema haleluya Bwana, nashukuru kwa sababu umenitendea.
Mm.
Asante kwa maana nimekuona kuwa mwaminifu.
Mm.
Kwa sababu uaminifu wake ni wa milele hadi milele. Praise the name of the Lord.
Mm.
Kwa hivyo kama vile ambavyo jua na mwezi lipangwa na majira haya haijawahi chelewa, huwa inakuja kwa majira yake. The principles of harvesting and planting will never change.
Mm.
Hallelujah.
Mm.
Never change.
Change.
Kwa hivyo ni sisi tuingie katika the principles na tuendanishe nazo and we shall see the harvest.
Principle. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tupigie tu Bwana makofi tunaposimama mbele za Bwana. Simame mbele za Bwana.